Once again, karibu sana. Kwa majina, mimi naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho. Mimi wengi wananijua kama rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru, lakini vile vile mimi ni New Generation Aspirants NGA Coordinator, Rift Valley Region. Na mwisho kabisa mimi ni mbunge mtarajiwa jimbo la Nakuru Town West Constituency come the year 2027. Nawaomba kura zenu. Haya, jambo langu la kwanza, unajua ndugu zangu, kuna teknoloji hatukatai, na of late nimefurahia vijana wetu wa taifa letu la Kenya vile wako innovative, lakini vijana, kuna mzaha mwingine mmeanza ambao unaweza kuwapelekea wengine wenu hata mkajipata mmeuawa, na hutajua mtu ambaye atakuwa amekuua. Kuna watu ambao huo mzaha watauona kama mnazidi na hawapendelei. Ni nani ambaye ame design picha ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akaweka kwa casket? Hiyo mambo si tulimaliza. Na wazungu wanasema too much of something is poisonous. Ruto vile alifanyiwa hivyo, hiyo mambo mngeacha iende hivyo na ipotee. Sasa nyinyi mumeanza tena kumuua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mnamuweka kwa casket. You are playing a very dangerous game, brethren. Huyu mzee ni father of democracy. Huyu mzee unaweza kosa kuelewana ama kumsupport mahali fulani. Hata mimi binafsi I'm still a staunch supporter of Right Honorable Raila Amolo Odinga, but you'll never ever meet me, Robert Makokha, coming up with such a graphics to taint the name and the image of a healthy man who is enjoying life and his millions in Dubai as we speak. Raila nimemuona na mjumbe wa Awendo wako Dubai, wanakula maisha, wanakula bata. Na kwani nani alisema Raila hawezi kuwa mgonjwa? If he is sick, where is the big deal? In fact, today if Raila Amolo Odinga becomes sick, it is justified because of his only age. Na huyu ni mtu ambaye hata hafai kuwa na regrets kama we na mimi. We are still young. Hatujazaa wengine, pengine hatuja achieve kazi yenyewe, wewe uko jobless. Na unacheka mzee kama Raila Amolo Odinga wakati anakuwa sick. Who is a fool between the two of you? Raila is enjoying millions, he's almost 80 years. Na wewe wakati ukinasikia Raila ni mgonjwa unaanza kucelebrate mpaka vijana wenye hawana adabu. Jameni, wanatengeneza casket wanamweka hapo. Hiyo mambo ya AI itaweka shida. Na pia ki Afrika, in African communities we don't support such like bullshit. Killing a person at a time the person is still working. Lakini nini kinaweza kuwa pia kimepelekea hii mambo kutokea? Unajua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pia tunampenda sana. Lakini Raila Amolo Odinga unfortunately umejitia kamba shingoni. Kivipi? Broad based government, wakati uliingia kwa broad based government ulikuja na roho mzuri gani ya kuunganisha Wakenya, lakini Wakenya walikasirika mahali fulani. Wakenya walisema ya kwamba uliruka kwa mgongo wa Gen Z na ukatumia mileage yao. Wakati ulipewa nafasi na William Ruto, wewe ulipea Junet Mohamed kazi, ukapea Oparanya, ukapea Joho, ukapea Opiyo Wandayi na ukasahau hawa watoto. In fact ulichukua mtoto mmoja tu ukaanza kutembea na yeye kwa ndege, anaitwa Kasmuel. Gen Z walikasirika, na sababu huenda hawana platform nzuri ya kukuongelesha ujue ghadhabu yao. Wao wamenyamaza, nyinyi mkikula rasilimali. Umejitia kamba kivipi? Raila amejitia kamba kwa sababu agreement alisaini na Ruto. Hatujui ni pesa ngapi alipewa, hatujui kama alipewa payroll, aliwekwa kwa payroll ama hapana, na hatujui tenders ngapi amepewa kutokana na serikali ya William Samoei Ruto. Wakati vijana wanaandamana 2023 walikuwa wanarushia mawe Spectre Company ya Raila Amolo Odinga. Mmewahi sikia Spectre imepigwa mawe tena? It is courtesy of the benefits from the government of William Samoei Ruto.
Na hapo hawezi akajitoa. Na nini kinatokea vile yeye anaendelea kukatalia ndani? Wakenya wanaona walidhani unakuja wasaidie maisha improve. Sasa uliingia mambo ikaworsen. Teachers who had faith in Raila Amolo Odinga that their pay slips were going to be secured so that housing levy, which is unconstitutional and illegitimate, will be dropped. Housing levy kwanza wanatamani waongeze percentage. Capitation in schools and curbing of teacher strikes, not only high school teachers and primary school teachers, but also lecturers at the university level. Hiyo ndiyo imeworsen. Signing CBAs that are not justified. How can you add a high school teacher 28 shillings? Kama unafikiria na kudanganya bwana, enda uangalie payslip za walimu. Teachers signed a CBA of between 5% to 29%. Na wengine walikuwa wanaongezwa 36 shillings. Wengine walikuwa wanaongezwa 300 shillings. Wale waliwini kabisa ni newly employed teachers ambao wako kwa job group C2 au walimu, yani K ya zamani, walipewa nyongeza ya 1100 Kenyan shillings. Surely. Ukate mwalimu housing levy ya 1500 kwa payslip yake plus employer. Ukuje ukate mwalimu provident fund itoke 5% iende 7.5%. Na ukitoka hapo tena ukuje sasa VAT itoke 8% mpaka 16%. Mpaka mmekuwa tu mnatamani mfikishe 22%. Ukimaliza huyu mwalimu unakuja unamwambia sasa tunakurudishia shilingi 300. Hiyo itakuwa ni increment ya wapi? Na bado mnataka ati huyu mwalimu ambaye wage bill yake ndiye inasababisha mtaani mama mboga asmile. Kama mshahara ya mwalimu ingekuwa juu, wage bill iko juu, hiyo pesa ya mwalimu ingekuwa inajaa kwa mfuko ya mwalimu. Mwalimu anafanya shopping kila mahali katika taifa letu la Kenya. Na purchasing power parity ina increase, demand and supply pia ina increase. Wakulima wana hamu ya kutoa mazao mengi mashambani walete. Inji inasonga mbele. Raila, wewe umeingia kwa serikali, hujabadilisha haya mambo hata kidogo. Mpaka watoto unaona wameshaanza kuweka kwa casket. I don't support that bullshit, but again, how will you do away with it? You have not helped helpless Kenyans to secure them from the regime by William Samoei Ruto, ambapo wanakandamizwa usiku na mchana. Sisi hatujawahi kosa capitation kwa mashule. Siku hizi watoto wetu wamewekwa barabarani, malekchara wanaandamana, walimu wanapewa matransfers kwa hardship areas, na leo hata wameshindwa kucelebrate siku yao ya kuzaliwa. Sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hiyo kambo ulijiweka ni kufanya kazi na William Samoei Ruto at time. Wakati William Samoei Ruto alianza kukosea, ungesema kama ni hivi mimi najiondoa. Raila Amolo Odinga, you are not poor, you are already rich. Which money are you looking for from Ruto's pocket to betray Kenyans at your old age? Now see, ODM mwaka wa 2007, ODM mwaka wa 2013, 2017, 2022. Ukitajia mtu tiketi ya ODM, huyo mtu alikuanga anajua amepita. Nimeshangaa sana huko Malava, jamaa akapewa tiketi akakataa ya ODM. Ndio mwanzo tu mkoko kualika maua. We love Raila Amolo Odinga so much. Lakini mna imani ODM iko imara vile ilikuwa? Haiko imara vile ilikuwa. Mimi naweza tamani nipewe hiyo ticket, lakini at the same time unaona naweza pewa, wananchi wamepoteza imani. Na tunangoja sana hiyo by election ambayo tunataka kureplace nafasi ya Malulu Injendi, Malava constituency. Tuone kichapo yenye ODM itapewa. Kuanzia hapo itakuwa ni litmus test. Hata wawaniaji hao, tarajia vyama kama DCP, vyama kama Wiper, vyama kama Ile ambayo kina Sifuna wanaenda kuzindua na kina Babu Owino. Hizo ndio vyama utapata ya kwamba zitakuwa na makali ya wawaniaji wengi, kwa sababu Raila na Ruto. One big mistake aspirant atakuwa anafanya ni kuchukua nafasi kwa chama kama UDA ama ya Raila Amolo Odinga. Mtaenda nyumbani na hao watu. That's why people are shying away from ODM party. And I stand to be corrected. Where is the problem? That is my opinion. Watu wakianza kukataa ticket ya free, my friend. Haya, hiyo iko hapo hivyo. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ilikuwa ni makosa uende Malava constituency in the name of UDA atushike kijana wa wenyewe mkono, kijana anaitwa huyo kijana wa Malulu Injendi. Na kumbe wewe umepeana pesa kwa ground, kuna jamaa wanakuja wanaendorse jamaa anaitwa Ndakwa. Na kabla ya hiyo pia umedanganya mwalimu wa high school kwamba atapewa ticket ya UDA. Huyo mwalimu baadaye anaambiwa umeshortchangiwa, ndio maana alifeindi akakufa. Sasa wewe Mudavadi, wakati baba yako anafariki dunia, sisi tulikuwa vijana, wengine hatujazaliwa. Inasemekana sympathy yenye wakazi wa Kakamega walikuonyesha, wewe uliweza kumreplace huyo jamaa ambaye anaitwa Wycliffe, ambaye ni baba yako. Mbona imekuwa ni ngumu sana kijana ambaye omufubi omuminira mumarango namfinyia kwa mapaja ya mwanamke na anafariki dunia? Umemsuffocate kisiasa, hiyo ndio namaanisha. Huyo kijana wa Malulu Injendi, in the recent past tumekuwa tunaona watu wanapigiwa kura sababu ya sympathy votes. Lakini pia nasema huku nikirudi huku kidogo, kabla nitoke hapo, kijana wa Malulu Injendi, unasemaje utaendelea kusupport Ruto wakati wamekubetray? Waswahili wanasema hauwezi ukaminyaminya nyanya na unanunua pilinganya. Wewe wakati wamekubetray, wananchi wangekufufua sasa ukuwe moto kwa sababu ya sympathy ambayo wananchi wangekupea. Tena unaambia wananchi hapa, nitaendelea kusupport Ruto licha ya hayo. Where on earth? Unajizika kisiasa wewe. Ungesimama kivyako na useme nao from now henceforth, mimi ndio nitasimama hata uende independent, alafu uone vile ungenyorosha hao jamaa. Tungekupea sympathy vote, lakini wewe unasema utaendelea. Sasa wewe najua unataka tu utazame mbele, pengine ukuwe nominated ama upewe CS position. Unapewa CS position na mtu anaenda nyumbani. Wewe ungekuwa elected kwa hii by election kama mtoto wa Injendi, ungepita 2027 bila kupingwa, lakini ushapoteza muda. Mheshimiwa Babu Owino na Wajaluo wenzangu na organizers wa ODM, nyinyi.